Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto bwana.
Mwanamitindo wetu Mama Fantasy, Mama Dylan
Mama Dylan bwana, watu wengi wanasema kwamba yeye bwana ndo shujaa wa vita kwa sababu toka alipompeleka Diamond mahakamani basi hajawahi tena kulalamika kwamba Diamond hatoi matumizi kwa Dylan.
mshindi. Ya, kwa hiyo unajua sometime alafu Diamond sasa hivi kashakuwa mtu mzima, alafu yani kipindi kile wanapelekana mahakamani na sasa hivi alivyo Diamond, huenda sasa hivi anaweza kuwa na jina kubwa sana kuliko tofauti na kipindi kile anapelekwa mahakamani kwa sababu atoe matumizi.
Yeah.
Sasa endapo tena atasitisha matumizi kwamba hatoi pesa kwa mtoto wake.
Kwa Tanasha hatoi.
Hatuna uhakika kwa asilimia zote kama kwa sababu Tanasha hajatamka. Umeona? Yaani hajasema kwamba Diamond hatoi matumizi.
Hajatamka wakati katamka.
Unaona, ila tukaandika tu anapongeza kina mama au unaona nataka kumchongelea ndugu yangu. Kwa sababu Tanasha yeye, kwa sababu kusema kwamba katamka ni kwamba sipewi matumizi na baba wa mtoto.
Sawa kabisa.
Hapo tunakuwa amini kwamba katamka. Lakini anasema kwamba nawapongeza kina mama ambao mnalea watoto wenu nyie kama nyie. Kwa maana yake sio kwamba hatoi matumizi. Inawezekana na maana tofauti, ikawa na maana mbili au tatu. Umeona? Lakini Hamisa sasa endapo sasa kwa sababu kesi yake
Lakini watu wenye jicho la tatu wameshaona anachomaanisha Tanasha.
wamehisi hivyo, lakini mimi nahisi kama vile anaweza katu ameamua tu kuandika tu kwa ujumbe. Unajua bana, sisi Watanzania tunapenda kukuza vitu.
Yeah.
Ndio maana kuna mtu alisema kwamba ilikuwa ni ujumbe gani, akasema kwamba alielezea kwamba kwa mfano alisema kwa, alikuwa ni kwa Kalima Story ujumbe wa Tanasha, akasema kwamba alielezea kwenye comment mtu mmoja akasema kwamba anawapongeza kina mama ambao wanalea watoto wao, kwa mfano kulipa ada, kulipa kodi, kila kitu kwa ajili ya mtoto wake bila baba.
Bila baba kuhusika.
Jamaa mmoja akasema hivi, kwani hapo kuna sehemu ambayo umeweka mfano Tanasha kwamba nawapongeza kina mama ambao mnalea watoto wenu, kwa mfano kulipa ada, kufanyaje?
Kwa mfano,
Kuna sehemu kuweka mfano hapo Tanasha?
mbona mnapenda kukuza mambo?
Mnakuza mambo nyewe wa Tanzania. Lakini sio hivyo. Kwa Tanasha yeye, nani Hamisa yeye kusema ni mshindi, of course ni mshindi kwa sababu kwanza sasa hivi Diamond akipelekwa mahakamani kwamba tena kwamba kesi tena irudi na mahakama iseme kwamba sasa hivi Diamond yupo mahakamani hatoi matumizi.
Alafu pia inawezekana pia Diamond anakuogopa Hamisa kwa sababu kanajua anakimbilia mahakamani hapa.
Yeah, kwa sababu hapa akikimbilia mahakamani hapo unaweza kudhalilishana tena kama hatoi matumizi, alafu ukijiangalia una jina kubwa, watu wanakuheshimu, kuna viongozi wakubwa wanakufahamu, alafu mwisho wa siku upate kaskendo kwamba hulei mtoto wako, hutoi matumizi, alafu unajua kwamba matumizi ya mtoto hata milioni. Kwa lazima kidogo kwa kushangae. Kwa lazima uwe makini sana.
Mtu wa Forbes? Mtu wa Forbes.
Alafu utoe matumizi. Forbes gani hiyo unaongelea?
Bwana Hamisa Mobetto ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba epuka kubishana na watu ambao hawaijui wala kuiona thamani yako.
Sawa sawa. Kina Team Zari ambao hawaoni thamani ya Tanasha ya Hamisa ni ipi, lakini kiasi kwa wenyewe ni kumpiga matukio, kumpiga madongo, kumtukana, kumfaini, kumfedhesha vitu tofauti tofauti, mapicha ya zamani ndio wanachukua na kuwa wanaoanisha, sema ona Tanasha Hamisa hapa ilivyokuwa na tabia hivi, voice za zamani zile za huyu mwanaume tungekuwa naye mpaka sasa hivi tungekuwa kama miaka 10 nipo naye na tungepata mtoto asije angekuwa kama darasa la 4. Kwa hiyo ni mtu maarufu sana hapa kwetu Tanzania. Sasa yaani wapo kwenye mahusiano miaka 10 na kama angekuwa na mtoto ilikuwa na 18.
Alisema kama miaka 10. Sasa na hiyo ilikuwa ni 2018.
Kwa hiyo sina alishasema kitambo sana.
Manake msemo wako alianza 2008.
Unaona kwa maana miaka wako
Miaka 10 hapo kwenye mahusiano alikosea bwana, labda alimdanganya mganga.
si ndio tupo miaka 10 kwenye mahusiano, na kama tungekuwa na mtoto tungezaa mapema angekuwa darasa la 4. Umeona? Ndio voice ilivyo ndugu yangu. Kwa maana yake
Wewe unaonekana wewe ulisikiliza kwa makini.
ya si ugomvi ule ndugu yangu, na kwa sababu watu kwa sema sio yeye, sio yeye. Diamond akaja akasema nimetuma ile sauti nimesikia ni yeye. Kwa maana yake
Kwa maana yake ukasema kumbe ni yeye.
kumbe na Diamond akasema ni yeye. Na nikasema fresh kama Diamond mwenyewe akasema mimi nani nipinge. Umeona? Kwa maana yake sasa timu zao wanabaki kumjaji Hamisa kwa vitu ambavyo vishaga pita.
Peter.
Kwa hiyo asivyo hawamjui, lakini wanaendelea kumjaji hivyo hivyo.
Ndio maana anasema kwamba refuse. Kwamba epuka kubishana na watu ambao hawajui wala kuona thamani yako.
Okay.
Anasema wewe ni wa thamani. Wewe ulishawahi kuwa wa thamani na siku zote utazidi kuwa wa thamani.
Utaendelea kuwa wa thamani. Okay, hata kama wanakushusha, lakini wewe kuna watu ambao unajua uwezo wote wakakukataa wote watu wote kwamba tufanye tuchukue timu Zari hawampendi. Mle mle timu Zari kuna watu wanampenda Tanasha.
Wewe kama Team Zari wanavyomchukia labda Hamisa, si ndivyo?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Rick Ross amejaa.
Mtu ambaye mnahisi kama vile huyu hapa asiweza kapendwa, hana thamani. Kuna mtu ambaye lina mabilioni yake na juzi kati juzi hapo juzi siku kama tatu hivi nyuma nanili alinunua cheni bilioni 1.3.
Amenunua bonge la ndinga.
Kwa hiyo unaona ni yani watu ambao wana pesa za kucheza.
Ni nani? Ni Rick Ross?
Yeah, cheni tu ya shingoni ile bilioni 1.3. Kwa hiyo mtu anaona kwamba huyu jamaa huyu ana pesa yani, afu ni rafiki yake na Tanasha. Lakini kuna watu huku ambao wako chini chini au hana hata buku mfukoni, wakishapata 2000 ya bando kwenda
Bilioni 1 sisi ambao nani Davido alinunua gari hapa juzi.
alinunua gari yeye hapo akashangilia, lakini ananunua cheni ya shingoni kiasi kama anaweza kaitupa tu kwa mashabiki.
Akashangilia sana.
Chukua hiyo. Umeona? Lakini mtu ananunua anavaa shingoni. Watu wana pesa bana, eh?
Yuko kwa Hamisa pale.
Yuko asivi ni mshikaji wake na Hamisa. Kwa anaweza kujiuliza sasa nyie kako vizuri.
Hamisa anaweza kanapata 3,000,000.
Nashangaa sivyo?
Kanapata dola 2-3.
Sasa Hamisa inavyoonekana hapendi kuomba hela. Sasa Fred alisema kwamba si mtu hajawahi kuniomba hela.
Okay.
Sasa nilikuwa napenda kuomba hela angepewa hata, kwa sababu kuomba huwezi kumwomba Rick Ross akupa dola 100.
Kuna wanawake wanasema, hey, angekuwa demi.
Ingekuwa ni mimi, yani usiku nampigia ni nalia. Unajua wanawake walivyo, yani nampigia ni ile, yani najitahidi kufanya kila njia. Alafu wao shangaa wanatumia.
Maana kule Marekani kule hata wanaga udaku kusema avujishe voice.
Hakuna kule okay ya Hamisa Mobetto ya Rick Ross anakuna ndevu hapo, alafu unashangaa tu inaingia tuma account number ya benki, alafu inaingia hata dola 17,000. Mpaka Hamisa anachanganyikiwa, yani hapo atatukana watu wote hapo.
Kwamba hiyo ni ya chap chap.
Hiyo chukua tu hiyo matumizi kwa sababu wenyewe
Kwa nini kweli Hamisa asitumie fursa?
yeah, si ndio hapo nashangaa eti na kuomba tu.
Aombe tu, si anajua huku maskini bado tuko kwenye uchumi wa tatu.
Kwamba unajua jielezee tu kwamba unajua sisi huku sisi ni third world countries, nchi za huko mwishoni mwishoni.
Hivi si ndio tunasema nini? Third nini? Tuko kwenye uchumi huku wa nchi za tatu huku sijui kwenye
Wakati third world country ndio sisi hapa. Kwa ndo kwa maana unaelezea tu bana, unajua kwetu hali ya hewa ilivyo, uchumi, mimi yani nikipata 50,000 kunaishi, lakini maisha ni magumu.
wanajua hao.
Jielezee tu, Rick Ross anaweza kusaidia, yani kuwa kama omba omba.
Lakini uombaombaji wako ni quality.
Yeah, wewe level zingine usiombe mara, kwa sababu ukiomba kibongobongo na cheki pesa hata 20,000.
Ni wa level zingine.
Omba kwa sababu kwamba ukinitumia hata dola 7,000 itanisaidia sana. Kwa sema hizi milioni kadhaa, sema hapo nikishapewa hivi nanunua hata ndinga. Kibongobongo hapo ukichukua hata ST mbili.
Mshangaa Hamisa anabadilisha marange.
Yeah, shangaa tu Hamisa ni unaona hapa ni hatua tu, maisha ni hatua. Shangaa Hamisa yuko Marekani kwa kina Rick Ross. Iba.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.